Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
Wazazi wanafanya tu mwili ambayo haina dhamiri, haina mwelekeo yoyote, lakini ile roho inakuya inakia na benye inastahili kulingana na ile jamaa. Hapo inazaliwa mwele jamaa, me inatoka mu kozale. Nisema mzuri kozale.
Samani ndugu yangu, kwa upande wangu ningetaka kujua causale d'une façon simple, unaweza ukaieleza vipi? Kwa sababu wakati unaisema katika asili yake ya neno, si kila mtu anaweza akaelewa. Ni kusema ni sayari, ni univers, ni nini, ni kitu gani hasa? Kwa sababu watu wakijua pale kunakotoka hiyo watakuwa na mwamko fulani.
Bamoya banaita kozale mbingu, bengine banaita astrale. Ni inalingana tu na gisi wanatafsiri.
Na hii kozale aliyetengeneza ni nani? Kwa sababu ikiwa binadamu anakaa tumboni, roho inatoka kwenye sayari au kwenye mbingu inakuja, si ndio? Hiyo roho nani ameitengeneza? Hiyo sayari nani katengeneza? Hiyo mbingu nani kaitengeneza? Na nani kaitoa roho huko kwenye sayari au kwenye rosali na kuileta katika tumbo la mwanamke?
Naleta roho ni roho yo yenyewe. Inaona wakati yake inafika, inakuja. Na inakuja lipa. Mali tunaita kozale, nani alijenga? Hakujengwi. Iko sawa vile hiyo banaita mbingu, haijengwi juu haiko fasi, lakini ni hali. Tuikamata katika maisha, bakikuliza wapi njoo utajiri. Utajiri haiko, lakini ni hali yenye mtu fulani akiwa ndani, wanasema yuko ndani ya utajiri. Na ndio vile tunasema kozale. Kozale haiko fasi wala astrale haiko fasi ya utagusa, inajengewa na kitu fulani, lakini ni hali fulani yenye viumbe watu wako ndani. Mwanzo ya hivyo nani mwaliviumba? Wakati nasema mtu ndio alikuwa mwanzo ya kila kitu, yani mtu hakumbiwa na kitu. Lakini ukinipenda nikuambie mwanzo ya vyote, kulikuwa kitu yenye watu wanaita Mungu, yenye mimi naita roho basi ya milele. Jo, sina Kiswahili ya kuitamo. Kiswahili lugha nasema hapa ni lugha ya hapa kudunia, ya mtu wa dunia, na mambo ambayo nataka kusema yenye iko ya mbele mtu avale mwili akwe na hii lugha inaonekana ni mambo yenye haiwezi pata neno. Kuna kwa namna nyingine akose tunaitaka telepati, inasikilikanaka, mtu anaweza ambia mwenzake pasipo kusema, pasipo maneno, lakini hapana kupitia maneno, maneno ya kufasiria ile mabitu haiko. Lakini tukiwaza kulikuwa roho moja, hiyo roho ikabomoka, ikatosha maroho za sawa hayo, za mingi za sawa hayo, sitasema miliari ngapi, jua hesabu haijulikani. Inafanya viumbe vyenye viko kudunia na ndani ya universe yote nzima kuna viumbe mbalimbali, vyote si wanadamu, haikubaliwa jina ya mwanadamu tu. Lakini vyenye binabeba mwili bilikala katika univers materiel ni bile vyenye bilianguka, vyenye bilibakia sawa gisi hali yao ya zamani, njo benye batu ya kwanza balianza ita njo Mungu wenzao ambao hoa wakuanguka. Sawa vile watu wenye yuko ndani ya prison wanaweza ita wenye biko nje njo ba Mungu, na biko mu prison njo batu.
Ninaanza kujifunza sasa hapa, naanza kuelewa. Nachotaka kukielewa na nachojifunza kwa sasa hivi ni hiki. Kumbe kabla ya vitu vyote kuna roho ilikuwepo, na kwa imani yako wewe hiyo roho ilipasuka, zikatoka roho nyingi. Miongoni mwa hizo roho zilizokuja ndo akawepo binadamu, ikawepo hiki na hiki, si ndio hivyo? Sasa mimi ninachotaka kujua kwako ni hili, kwa hilo hilo moja. Mtoto anapokaa tumboni, roho inatoka kule inakuja. Lakini mimi ninachokijua, mtoto anapozaliwa lazima anapumua, na anapokuwa tumboni anafanyaje? Anapumua. Ile pumzi anapewa na nani?
Pumzi hapewe na mtu, ni kawaida. Wakati tu mamolekile zilikutanana zinafanya ile kitu tunaita pumzi, na haiko mtoto tu ya mtu njo anapumua, hata wanyama anapumua. Na wakati tunaita kifo ni kusema mtu hapumue tena.
Sawa.
Ndio.
Sasa ni kwa hapo hapo Kumbe kifo ni mtu ambaye hapumui. Hiyo roho ambayo ilipasuka ilikufa.
Wakati napasuka ni kifo hiyo. Wengine wanaita ni maanguko. Hiyo ni kifo. Hapo kabisa bila shida ni kifo.
Ikiwa unanambia kwamba ile roho ili baada ya kupasuka ilikufa, zilizobakia uhai ni zile roho zilifanyaje? Zilitoka. Kabla ya hilo roho kupasuka, mbingu, sayali zilikuwepo au zilikuwa hakuna?
Dunia wala univere haikukua.
Haikuwa.
Haikukua.
Sawa. Ikiwa dunia sayali haikukua, nani aliileta hiyo dunia au sayali?
Ni umo sasa mkuanguka. Wakati hizo zilipasuka, zina zinapoteza uwepo yazo na kukua yazo, mkuana na anguka yazo, njo kulinda kunakuwa ile tuliita uumbaji wala kutokea sasa ya vitu fulani fulani kwa ajili ya kuvipokea hivi vyenye viko vinaanguka. Maki hayo njo sababu ya dunia wala ya univers mzima kuwa.
Ikiwa maneno hayo yako ni hayo, vitabu vinne vya Mungu vyote vinatuambia kwamba Mungu kama Mungu hafi, na Mungu kama Mungu akilitamka jambo ndilo linafanyaje, linalokuwa. Mfano, alitamka iwe mbingu ikawa mbingu, akatamka iwe mwezi ikawa mwezi. Wewe akakutamka pia ukaingia kwenye tumbo la mama ukazaliwa. Lakini baada ya kuwa umetamka kwamba wewe uko zaidi ya Mungu,
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.